Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucy Akinyo Jwang, natoka sehemu za Siaya. Nilikuwa last year yote nilikuwa nyumbani na nikarudi, nikaambiwa na rafiki yangu mwingine huko kwetu, ukirudi Nairobi juu umegojeka sana for one year, uende kwa utafute Nabii OJ akuombee na utaona kama maisha yako itabadilika, chochote ulipoteza Mungu ataregesha. Na kweli nilikuja kuanzia mwezi wa 3 hii mwaka na nimeona mkono wa Mungu. Kuna siku nabii alinifanyia deliverance hapa na nimeona mkono wa Mungu. Sikukuwa hata na mattress ya kulalia, nilikuwa naweka manguo chini ndio niweke bed sheet tu nilale na mtoto. Mungu amefanya miujiza, nimepata mattress, nimepata kitanda, nimepata hadi nyumba yenye naweza ishi mzuri. Mpaka saa hii naweza fanya biashara yangu, naweza tengeneza vitu zangu nipelekee customer, nirudi nipate vile naweza kuja kanisani. Na pia nimekaa sana karibu mwaka moja bila kuongea na watoto wangu. Ni wakati nabii alisema anataka kila mtu atoe seeds aende aone chenye Mungu atafanya. Kweli nilikuwa na 1000 peke yake kwa simu na nilitoa na niliona mkono wa Mungu. Hiyo siku nikitoka hapa, kijana yangu akanipigia simu akaniuliza, "Mam, uko wapi?" Hata nilistuka juu hajaongea na mimi for 1 year. Nikamwambia nimetoka kanisani ninarudi kwa nyumba. Akaniambia angalia simu, nimekutumia 2000 hapo inaweza kukusaidia. Nimeona mkono wa Mungu kwa hii kanisa, na ninaomba wenye bado wako nyuma, hata wale wananiona saa hii wanajua vile nilikuwa nakaa. Nilikuwa nakaa nikipitia hata town, watu wakiniona wanafikiria mimi ni mwizi, lakini saa hii Mungu amenitengeneza, naweza tembea na nguvu, naweza hata tumia mama yangu hata kitu kidogo. Nashukuru Mungu, sijui nitasema nini. Sijui ninaweza patia Nabii OJ shukrani kiasi gani, kwa sababu ninaona mkono wa Mungu.
Asante sana.
Amen.
Wow, clap for Jesus once again.
Amen.
Juzi kuna kitu ilifanyika mahali nilikuwa nimeolewa. Anti yangu wenye walikaa chini wakasema Lucy hawezi rudi mpaka wakati msichana wangu alipata bwana, au ndio walienda nyumbani kukula hizo mahali ya msichana wangu. Juzi ile accident ilifanyika Kisumu, nafikiri watu wote waliona. Kuna anti yangu mmoja alibeba chakula yote yenye katas walikuwa wamesha kula zikabaki, akaenda naye huko Homa Bay. Alipoteza msichana yake na bwana yake, na ndiye alikuwa ameolewa miezi 3.
Wao wenye walisema huwezi kaa kwa ndoa yako.
Yes, na hao ndio siku ile msichana wangu alipelekewa mahari. Hao ndio walikuwa hadi zile chakula katas wamebakisha, alibeba kwa gari akaenda nazo huko Homa Bay. Amepoteza msichana yake, ameolewa tu miezi 3. Bwana yake alikuwa pastor kwa ile accident ilifanyika Kisumu. Tena kukaa tu wiki 3. Huyu mwingine naye mwenye alisema Lucy hawezi rudi hapa, Lucy alishaenda, wacha tu aende kabisa. Yeye pia hii accident imefanyika juzi Naivasha, imeua kijana yake, na nilienda kwa hiyo matanga, na wenye walisema watanikaribisha walinikaribisha, na niliwanunulia maziwa, nikanunua sukari, nikawanunulia mkate, mpaka tukakaa, nikaona bwana yangu pia amekaa pale, na hatujai kutana karibu miaka 7.
Wow.
So niliona
Wow. Wow. Aliyekuroga na muandalia gari ya kumwangusha.
Amen.
Aliyekuroga na muandalia jeneza.
Yes. Amen.
Aliyekuroga na muandalia kaburi.
Yes. Na hivyo.
Mchawi wa mshirika wangu, bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Mume wako anaitwa nani?
Norman Onyona.
Eh?
Norman Okech Onyona.
Kuja hapa. Norman Okech Onyona.
Yes.
Tafuta bibi yako.
Yes.
Norman Okech Onyona.
Yes.
Tafuta bibi yako.
Yes.
Norman Okech Onyona.
Yes.
Tafuta bibi yako.
Yes.
Norman Okech Onyona.
Yes.
Kosa amani kuanzia leo.
Yes.
Norman Okech Onyona.
Yes.
Asema Bwana, uchawi uliokufunga umevunjika.
Yes. Yes.
Tafuta bibi yako.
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 Yes.
Tafuta.
Bibi yako.
Yes.
Tafuta bibi yako.
Yes.
Tafuta bibi yako.
Yes.
Tafuta bibi yako.
Yes.
Mregeshe huyo Bwana.
Amen.
Mregeshe huyo Bwana.
Amen.
In Jesus' name. Next.
Amen.
Sit down.